Naam, habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tupo katika kumwangalia ama kujifunza namna ya kumuita jini ambaye anaitwa Obero. Jini huyu ni miongoni katika majini wazuri sana. Nilishawahi kumgusa hapo awali kama miaka miwili mitatu iliyopita, lakini leo naomba uungane na mimi ili uweze kupata kitu roho inapenda. Sasa kwanza unahitajika uandae chumba kilichokuwa tupu, hakina picha ya aina yoyote, na pia vile vile hakina michoro ya aina yoyote, lakini pia vile vile chumba hiko kiwe na giza. Hapa ni mfano wa chumba changu ambacho nilichokiandaa mimi na kwa namna ninavyokaa riadha. Mimi naheshimu sana neno riadha au harwa. Naheshimu sana kwani ndio kitu ambacho ninachokipenda kukifanya mara kwa mara. Yaani hii ni sawasawa na chakra yangu. Naipenda sana, napenda sana. Kuna vitu vingi vinavyohitajika kuandaliwa, mfano wa mishumaa ya rangi tofauti tofauti, lakini kasoro mweusi. Mfano wa kafara hizo inategemeana na jini unayemuita, udi, lakini pia pamoja na chakula, mfano kama kiumbe wako anatumia damu na kadhalika. Mimi madirisha yangu nimeyaziba ili nitakapokuwa nimekaa katika riadha yangu basi kusitoe mwanga nje. Umeona? Ama mtu kuja kuchungulia nini ninachokifanya ndani. Unajua sisi tuliowaajiri watu mfano walinzi na kadhalika, atakuta taa inawaka, atasema ngoja niende nikapige chabo kwanza pale kuna nini. Unajua huwezi kuinena roho ya mtu. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa mwanafunzi wangu, bila kupoteza muda, kiumbe huyu ambaye anaitwa Obero. Obero ni kiumbe wa kiume mwenye sura nyeusi, sura mbaya kidogo, sio nzuri, yani huyu ni gentleman. Na pia vile vile kiumbe huyu ana sifa nyingi za kuweza wewe kumtawala. Kwa mfano, kwanza ana umbile la mwanadamu kwa mbele, lakini kwa nyuma ana umbile la popo. Unamfahamu popo? Popo ukimsimamisha hivi kama msalaba, ana umbile nyuma kama la mwamvuli, lakini mbele ana umbile kama la mtu. Na Obero yuko hivyo hivyo. Sasa inahitaji maandalizi na heshima kubwa. Lakini kiumbe huyu japokuwa sura mbaya, lakini ana roho ya kizungu sana. Yaani ni pisi sana, ana heshima sana, mtiifu sana, na atakutii kwa wewe unayemmiliki. Mimi chumba changu nimekiandaa vizuri sana. Chumba hiki special kwa ajili ya kukaa riadha zangu zote. Yaani hapa ndipo ninapofanya utundu wangu wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kinaniitika sana kwa sababu nimekamilisha kila engo. Kwanza rangi yake sio ya kuumiza, ni ya kupoa. Hata ukizima taa bado ndani kuna reflector fulani ambayo ya kuakisi mwanga, munaonana. Lakini pia nimeangalia uimara wa mlango. Yaani mimi sina brabra, mlango unafunga ndani na nje. Kwa hiyo nikiwa ndani kwangu humu najifungia, sitaki kero. Lakini pia naweka tahadhari ya watoto. Yaani nikiwa niko bize basi nina double corridor, kwa hiyo nafunga hii corridor ambaye hakuna movement yoyote hapa itakayonisumbua. Na pia hiki chumba kimejitenga zaidi ambacho yani kiko juu hivi. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuweza kuchungulia hivi, labda wapandishane wawili au mtu arukie dirishani kuja kuchungulia. Na nimeweka maboksi dirishani kwa ajili ya usalama, ili mtu atakayekuja kuchungulia asipofuke wala kupata madhara ya aina yoyote. Sasa kiumbe wetu Obero kazi zake ni nyingi, lakini anafanya kazi kutegemeana na wewe unavyotaka. Kwa mfano, kuna watu leo hii wao ni wachimbaji wa madini. Sasa Obero ana uwezo wa kucheza na kukurahisishia wewe kupata utajiri katika masuala yako ya uchimbaji wa madini ya aina yoyote, iwe dhahabu ama vito fulani, yani madini, tanzanite, au madini ya aina rubi, madini yoyote, mercury na kadhalika, wenye uzoefu wa hiyo hali. Lakini leo hii katika tasnia hii kuna watu wana vyeo mbalimbali au wanapenda kuwa na vyeo mbalimbali, mfano wagombea fulani, yani viongozi, watu kwenye taasisi wanataka kupanda cheo ama kusimama katika iko cheo chake ili asishuke, na ana uwezo wa kusimamisha, mfano mtu mfanya biashara asiporomoke, mtu mwenye madeni makubwa sana asisumbuke, lakini pia ni kinga dhidi ya wachawi, wezi, majambazi, vibaka wa aina mbalimbali, watu wanaofanya fitina. Yani ukiwa na huyu basi hiyo brandi yako, kwa watoto wa sasa wanaita brandi, haitoshuka na utazidi kusonga mbele. Hivi kuna faida gani ya kuwa na jini? Yani watu wengi wanataka kujua, yani nikiwa na jini ni nini? Mfano, ukiwa na jini ni sawasawa mtoto wako umemsomesha katika shule za academic. Umeona? Na mtoto wako umemsomesha katika shule za Santi Kayumba, hizi shule zetu za serikali, ambazo shule za kawaida elimu ni bure. Umeelewa? Kwa hiyo kitu chochote kinachokuwa na elimu ni bure, kina madhara fulani. Huwezi kupata standard ile ambayo wewe unayotaka. Ukiwa na jini, elimu ama experience utaipata 95%. Yani yeye atakusimamia katika biashara zako, hutofilisika, katika cheo chako hutoshuka, miradi yako mbalimbali haitoharibika. Kama mfanya biashara aidha wa magari hayatopinduka pinduka kuharibika ama kuibiwa. Lakini pia vile vile kwa wewe msimamizi biashara fulani kubwa go down, lakini pia labda taasisi fulani umeanzisha, kiwanda fulani umeanzisha, unahitaji usiibiwe, basi huyu atakusimamia kwa 95%. Yani utakuwa huru na wafanyakazi wako hawatokuwa gaigai, hawatokuama kwa 95%. Kwa hiyo ukiwa na kiumbe, wewe ubongo wako unaushughulisha 5% kwenye 100%. Umeona? Lakini ukiwa hauna kiumbe, 100% zote wewe ndizo ambazo unazotakiwa kupambana. Kwa hiyo rules uta rules, lakini kumove utamove, madeni utakuwa nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo hautokuwa na msaada mkubwa sana sana. Kwa hiyo ndo sawasawa na shule ambayo wewe unayosoma elimu ni bure, ambayo asilimia kubwa wewe ndio unahitajika upambane ili kufikia malengo yako. Lakini shule za private academic, mwalimu na mwenye shule ana 85% ya kupambana kuhakikisha wewe unasoma mpaka unahakikisha unapata elimu ya juu. Umenielewa tofauti? Kwa vile sifundishi watoto wadogo, nafundisha kuanzia watu wa miaka 18 kwenda mbele waliobalee na wanajua kutumia nyembe vizuri, basi itakuwa mmenielewa sana sana nini ninachokitachi. Ukiwa na jini ana faida nyingi. Alafu pia vile vile sio kwamba unamwabudu jini, hapana. Wewe unakuwa umesimama katika misingi ya Mwenyezi Mungu, ila hii ni sababu. Leo hii tunaona kuna watu wanatumia marobot. Leo hii tukienda hospitali tunaona tunatumia zile vifaa vya elektroniki vya kisasa zaidi kujua magonjwa. Lakini hospitali zetu zile za watoto wa mwaka 2000 mtupishe, tunajua zile zahanati zetu tulizokuwa hapo awali, daktari anakusikiliza, unaumwa nini? Naumwa kitu fulani, naumwa kitu fulani, basi anakukisia. Hapana. Sasa kwa sasa hivi haukisiwi tena. Yani sasa hivi tunachukua jasho tunalipima tujue kwamba unaumwa nini, tunachukua damu, mkojo na kinyesi kikubwa pia vile vile tunajua unaumwa nini na tunakupima joto lako kwa asilimia zote. Yani tukikuambia kwamba wewe unasumbuliwa na kitu fulani, basi ni kweli 100% hicho ndicho ambacho kinachokusumbua. Ni sawasawa na kuwa na jini. Ukiwa na jini utapata msaada kwa 95% kutoka kwake kwa nguvu za Mungu, lakini haumwabudu yeye, unamwabudu Mungu, ila yeye ni sababu ya kukutoa hapa kukupeleka pale. Kwa mfano, umeambiwa hii ni barabara upite, alafu kulia na kushoto Kuna moto lakini katikati kuna miba. Je, utapita katika moto au utapita katika ile miba ikuchome tu miguuni, ili mbele ukifika utaitoa ile miba uendelee na safari yako, au upite katika moto mkali kulia na kushoto ili uchomwe na uungue, hata ile ng'ambo usifike, utakuwa umekufa? Kipi unachokichagua wewe? Umenielewa? Kwa hiyo ndio tafsiri kubwa kabisa. Kama natumia misamiati migumu, tafadhali mtafute mwanafalsafa akutafsirie hii misamiati. Kwa hiyo Obero ni kiumbe ambaye kwa wewe mgombea, basi atakusaidia katika masuala yako hayo. Kwa wewe ambaye kiongozi unahitaji kuongoza jamii, kukubalika katika jamii. Wewe msanii unahitaji kukubalika, kukua katika jamii, basi huyu atakufanya ufike level fulani. Unahitaji, kuna sehemu unataka kwenda, lakini kwenye huo mkutano au mkusanyiko huo unahitaji uwe na population ya watu kubwa zaidi vile ambavyo wewe ulivyofikiria, basi huyu atakuwa na uwezo wa kufanya hilo jambo. Kitu chochote lazima uandae misingi na mizizi ili uweze kufikia malengo. Kwa hiyo Obero ni kiumbe sahihi kwa upande wako. Kwa ukimya wa muda mrefu nimeamua nije na hiki chuma ili kikurahisishie wewe katika utafutaji wake. Lakini pia vile vile jini huyu yupo na ukimuhitaji utampata, na somo hili litakuwa na namba mbili yake, ili kuweza kama ukihitaji kumpata we mwenyewe kwa riadha, kukaa riadha yake, basi uweze kumuita wewe mwenyewe. Alafu swali lingine mtu anauliza, je, jini ni kama mwanadamu? Jini si kama mwanadamu. Jini ana utaratibu wake na misingi yake katika kila nyanja. Jini si kama mimi na wewe, ila una uwezo wa kuonana naye face to face, yani macho yako na macho yake yakaonana, sio kwa hisia. Yani majini wangu mimi ninaokufundisha, basi utaonana naye hivi, na ukihitaji kuonana naye kuna utaratibu na misingi ya kuonana naye hivi. Kwa hiyo subiri somo namba 2, Mungu akikupa afya, mimi na wewe, ili tuweze kupata faida hizi. Mimi hapa ni Babu Bidabida, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge ndio kituo cha kushuka na basi. Utakuja moja kwa moja mpaka njia panda ya Kitunda hapa roundabout msikitini. Ukifika hapa utauliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapa ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, ulizia duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ukifika dukani kwangu utakutana na kijana wangu, na yeye kijana wangu atakuleta moja kwa moja mpaka ofisini kwangu. Na wasiliana na mimi kwa namba za simu jumlisha 255 765 45 89 mwisho 10. Namba hizi zinapatikana kawaida, lakini pia zinapatikana kwa WhatsApp. Na wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu jumlisha 255 718 94 66 68. Namba hizi zinapatikana pia kawaida na WhatsApp. Hakikisha sipatikani sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa location hii niliyoitaja. Nina ajenti wangu anapatikana Mombasa Shanzu. Hakikisha unasikiliza maelekezo haya. Kwa wewe mtu unayetoka nje ya nchi, kwa wewe mtu unayetoka mkoani, ukifika Mbezi Magufuli stendi, mwambie bodaboda au dereva yeyote yule akulete Buza kwa Mama Kibonge, njia panda ya Kitunda roundabout hapa msikitini. Ukifika ulizia duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tuko karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Namba zangu hizi za simu nilizozitaja na hizi zilizopo hapa zipige, na pia vile vile wasiliana na sekretari wangu huyo kwa msaada zaidi. Karibu sana sana mwanafunzi wangu. Sipatikani sehemu nyingine yeyote ile, kuwa makini. Na katika mitandao ya kijamii hakikisha natumia Babu Bidabida, na pia vile vile namba zangu za simu ni hizi hizi nilizokutajia hapa. Hakikisha sina namba ya Kenya Wala sina namba nyingine yeyote tofauti na hizi nilizokutajia hapa. Aidha nikupatie namba mimi mwenyewe kutoka katika hizi namba nilizokutajia hapa. Asante sana.